Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bisani Online Media popote ulipo. Karibu sana. Kikubwa nikukumbushe, kama ulikuwa bado haujajiunga nasi, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi sasa, subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Moja kati ya habari kubwa tanzania ni kuhusiana na kurejea kwa Tundu Antipas Lissu tanzania. Leo tumeweza kupokea barua ya wazi aliyoiandika Tundu Lissu akiomba kurejea nchini tanzania, na barua hiyo ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo, na nukuu: barua ya wazi, Tundu Lissu kurudi tanzania. Barua hii imeelekezwa kwa watu wafuatao: Simon Sirro, Inspekta Mkuu wa Polisi, Mkurugenzi Mkuu wa Ushauri na Usalama wa tanzania, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma, Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai, Jeshi la Polisi tanzania, Mkurugenzi wa Operesheni, Jeshi la Polisi tanzania, Mkurugenzi Mkuu wa Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya tanzania, Jenerali Venansi Mabeyo, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Amosi Makalla. Lakini vile vile watu wafuatao wamekuwa copied ili wawe na taarifa ya barua hii: Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu wa UN, yani United Nations, mwandishi wa habari maalum wa United Nations juu ya uhuru wa kujieleza, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola, Rais wa Afrika Kusini na Mkuu wa Jumuiya ya Afrika, Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, mwakilishi wa juu wa Muungano wa Mambo ya Nje na Sera ya Usalama, Katibu wa Mambo ya Nje wa Uingereza na Katibu wa Hazina wa Marekani. Oktoba 3, 2021, waheshimiwa viongozi, Amsterdam na Partner LLP inajali sana na kwa haraka sana usalama na usalama wa mteja wetu na kiongozi wa upinzani Bwana Tundu Lissu juu ya kurudi kwake nchini iliyopangwa kufanyika tarehe 6 Oktoba 2021. Yaani imepangwa Tundu Lissu kuingia nchini Oktoba 2021, yaani mwezi huu tarehe 6. Bwana Lissu alinusurika sana na jaribio la mauaji mnamo 2017 ambapo alipigwa risasi mara 16 kufuatia kukosoa serikali kwa umma. Baadaye alinyimwa gharama za matibabu zilizopo kisheria na mwishowe alinyang'anywa kiti chake cha ubunge wakati bado alikuwa akipatiwa matibabu. Bwana Lissu sasa ametangaza nia yake ya kurudi tanzania na kufanya maisha yake ikiwemo kusimamia kesi zinazomkabili mwenyekiti wake ambaye ni Freeman Mbowe, ambapo mpaka sasa kesi hizo bado zinazidi kurindima kila kukicha. Tunataka kwamba haki ya kikatiba ya Mheshimiwa Lissu ya uhuru wa kujieleza, kusanyiko na harakati zinaheshimiwa na hazivunjwi wala kuingiliwa na serikali ya tanzania au vyombo vyake vya usalama. Tunatarajia kwamba serikali ya tanzania na vyombo vyake vya usalama vitampa Mheshimiwa Lissu usalama wake kibinafsi unaofaa, haswa ikizingatiwa ukweli kwamba tayari alikuwa mwathirika wa jaribio la mauaji lililoshindwa, lakini alijachukuliwa hatua yoyote. Kwa barua hii tunakuarifu kuhusu nia yetu ya kuwajibika kwa wafanyakazi wote wa umma katika usimamizi wa sasa wa serikali ya tanzania kuhusu haki za binadamu, haki za raia na usalama wa mwili wa kiongozi wa upinzani na aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Tundu Lissu juu ya mpango wake wa kurudi nchini uliopangwa kufanyika tarehe 6 Oktoba 2021. Kwa bahati mbaya, uongozi wa sasa umekuwa na matendo ambayo hayajali haki za binadamu na haswa kuhusu suala la uhalali wa demokrasia. Viongozi, wanachama na wanaharakati wa upinzani wameuawa, kutekwa nyara na kupotezwa, kuteswa au kuteswa kupitia utumizi wa mashtaka ya jinai yanayosababishwa na kisiasa na kufungwa jela kwa uongo.
Amnesty International imeelezea mashambulio haya ya kukamatwa na ni hatua iliyosababishwa ya kuwanyanyasa na kuwatisha wapinzani na wakosoaji serikali na ina nia ya kuzuia haki zao za kibinadamu na kupunguza kasi ya wao kudai katiba mpya na kuikosoa serikali. Kulingana na ripoti ya nchi ya haki ya binadamu ya 2020 kuhusu Tanzania, serikali ya Samia imetumia nguvu zake chini ya msajili wa vyama vya siasa kudai habari kutoka vyama vya siasa, kusimamisha wanachama wa vyama vya siasa na ikazitaka taasisi au watu binafsi kupata idhini kutoka kwa msajili haki ya kutoa elimu kwa raia. Usipofanya hivyo itakuwa ni kosa la jinai, ikiwa ni pamoja na kufungwa au kulipa faini mara tu baada ya sheria hii kutolewa. Wanachama 9 wa vyama vya upinzani walitakiwa kulipa faini kubwa kwa tuhuma ambayo mbaya za uchochezi wa vurugu na kufanya mkutano usio na ukweli. Wakati huo huo, Samia na utawala wa Chama cha Mapinduzi umeonyesha kutokuvumilia kukosolewa na hakuna nia ya kudumisha uwazi. Mnamo mwaka 2018 pia Jumuiya ya Ulaya ililazimika kumkumbuka balozi wake nchini Tanzania, ikitoa mfano wa kuzorota kwa haki za binadamu na utawala wa kisheria. Kama timu ya kimataifa ya kisheria inayohusika kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu, tunawajulisha wanyanyasaji wa haki za binadamu ndani ya serikali kwamba hatua zao zitakuwa ni za mwendelezo iwapo haki za Mheshimiwa Lissu zitavunjwa wakati wa kurudi kwake Tanzania. Ni kusudi letu kuwasilisha malalamiko mara moja kwa hatua zaidi mbele ya vyombo vyote vya kitaifa, kikanda na vya kimataifa. Hii itajumuisha lakini isiwe na mipaka ya mfumo ya kuhakikisha heshima ya Tanzania kwa majukumu yake ya ndani na ya kimataifa kulinda haki za binadamu. Mjulisho huu tutakaowasilisha utatoa majibu kwa unyanyasaji wote au kuingiliwa kwa haki za Mr. Lissu kama kizuizi chenye nguvu dhidi ya watu wanaodhaminiwa kuwajibika kwa ukiukwaji wa sheria. Watu kama hao nchini Tanzania wanaweza kukabiliana na kufungiwa kwa akaunti zao za benki, kunyakua mali zao zilizowekwa nje ya nchi na kufungiwa kwa visa vya kusafiri kwao na kwa familia zao. Tunajua maafisa wengi wa Kitanzania na washirika wana benki nje ya nchi, wanamiliki mali nje ya nchi na wanapeleka watoto wao kusoma huko Uingereza, EU, UE na USA. Ikiwa vikwazo vitatolewa dhidi ya maafisa hawa wa Tanzania wanaovunja haki za binadamu, hawataweza kusafiri kwenda Ulaya au Amerika na watazuiliwa kuingia kwenye mfumo wa kifedha wa kimataifa katika nchi zinazotekeleza sheria za vikwazo. Kwa hivyo, tunawataka viongozi wa Tanzania kuheshimu haki za Mheshimiwa Lissu tangu wakati wa kurudi kwake na sio kumzuia kwa njia ya moja kwa moja au njia isiyo ya moja kwa moja. Wamwache apate haki yake katika kufanya maisha yake. Kwa dhati, Robert R. Amsterdam, Founding Partner, Amsterdam and Partner LLP. Imetafsiriwa na Katibu Mwenezi wa Kahama, Katibu Bavicha mkoa wa Shinyanga. Hiyo ni barua ambayo imeandikwa na wanasheria hawa ambao wanahitaji Tundu Lissu aweze kurejea nchini Tanzania. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na ombi la Tundu Lissu kuweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yake na kusimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section, na sisi tutapitia comment moja moja na kuisoma pia ili tuweze kujua ni kwa jinsi gani Watanzania wameweza kulipokea swala hili la Tundu Lissu kuweza kurejea nchini Tanzania. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisani Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.